Hata kama umeanza katika hali ya kuzomewa, hata kama umeanza katika hali duni, vyovyote tutakavyoanza, cha msingi anza na Mungu. Na Mungu wetu anaanza na mtu chini. Niwatolea mfano wa mtu mmoja anaitwa Yusufu. Kimtazama Yusufu alipokuwa anapeleka mawazo yake mazuri kwa familia, walimchukia sana. Kwa nini? Kwa sababu huwa kitu kizuri kinapoanza watu wengi wanakichukia na hawatakipenda. Ndio maana ukianza kanisani maombi hapa, uwe na hakika wengi watakupenda. Hebu jaribu tu kwanza uwe kimbelembele kanisani. Kila siku unakuja kanisani, uwe karibu na mchungaji, uwe karibu na kazi ya Mungu, atakuinukia tu. Kwa nini anakuinukia? Kwa sababu wao ni mwili. Kwa sababu mwili siku zote unafasiri lugha za kimwili. Unaweza kunielewa? Mwili siku zote unafasiri lugha za mambo ya rohoni, mwili unashangaa, hauelewi. Yaani unapeleka mambo ya rohoni na mbele unapeleka mwili. Yaani wenyewe mwili siku zote unawaza mambo ya mwili. Yusufu anapopeleka hoja nzuri kwa ndugu zake, walikuwa wanawaza mtawala. Kwa hiyo tutawala. Kwa hiyo tutuzidi. Kwa hiyo tutakuwa mkubwa kuliko sisi. Yaani hawajui kwamba Yusufu kuna siku anaweza kuwa msaada. Kuna mtu anainuliwa mahali akuhamasisha uombe. Si kwamba anataka kutawala, hapana. Ameitwa ili awe lango la baraka kwenye familia. Kuna kitu kingine ambacho kijui kiko kwake, anataka kufanya ili wewe upone. Tunamwona Yusufu huyu aliyechukiwa. Angalia, ndiye aliyewalisha kipindi cha njaa. Nazungumza habari ya matengenezo. Tengeneza na Mungu utajua lugha za Mungu. Usipotengeneza na Mungu utajua lugha za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema mfalme wa ulimwengu anapofusha akili zao, washindwa kuelewa. Ukiona kuna mtu haelewi mambo ya rohoni, kilichofanyika shetani amepofusha fahamu. Tuliangalia siku ya Jumatano, kusoma kile kitabu cha Warumi sura ya kwanza 28. Naomba mtu anisomee hapo. Warumi sura ya kwanza mstari wa 28, tuanze hapo. Tuliangalia siku ya Jumatano, tukarudia tena siku ya Ijumaa. Biblia inasema, naomba usikize kwa makini kama hujapata nikusomee. Warumi ya sura ya kwanza na ule mstari wa 28. Neno Mungu linasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafanye mambo yasiyowapasa. Sikiliza, kwa nini Mungu aliamua kuwaacha? Kwa sababu hawakutaka kwenda na Mungu, wakataka kwenda na teknolojia ya kwao, wakataka kwenda na akili zao. Kilichotokea kule mbele, tunaona Mungu anawaacha waendelee na mambo yao. Angalia leo kinachotokea, mambo yanayofanyika ni aibu hata kuyasema. Kitu gani? Wamekataa kutengeneza na Mungu, wamekataa kwenda na Mungu, wameamua kwenda na akili zao. Mambo ya ajabu yanatokea. Wasomi, lakini ukiangalia kinachofanyika hakifanani na usomi wao. Pendo hamna, mauaji, vita, vitu vya ajabu vinatendeka. Niliongea jana nikasema, unaona tu kiongozi anasimama kanisani au anasimama kwenye mimbara, anaweza katangaza hata ndoa za jinsia moja. Ni vitu vya ajabu. Nilisema jana, unaona watu wanasimama tu, eti mchungaji, tunasimama madhabahuni kutangaza ndoa ya mwanaume na mwanamke, alafu kesho unavaa joho la uchungaji, alafu kesho unaitwa pastor. Sijui unahubiri nini. Angalia kinachotokea, akili zao wamekataa kwenda nani? Yaani wameenda kama wao, hawataki matengenezo, hawataki kuambiwa, hawataki kufundishwa, wanatamani wangeweza kumfundisha Mungu. Ndicho kilichotokea Sodoma na Gomora. Sodoma na Gomora yatokea mambo kama haya. Mungu hakuchelewa, aliwatandika kwa kiberiti. Sikiliza, ni laana sana mtu anapoamua kufanya vitu ambavyo hata tu wanyama wenyewe wafanya. Sijaiona mnyama anamuoa mnyama mwenzie wa kiume. Wafugaji wanajua, mnajua. Sijaona ng'ombe wa kiume anamuoa ng'ombe wa kiume mwenzie. Kama tu mnyama na akili, mwanadamu amefika mahali hawezi kuelewa. Yaani ni aibu hata kutangaza tu ndoa ya mwanaume na mwanaume madhabahuni. Hata wewe unayetangaza tu unatakiwa ujipime akili yako.
Yaani kwanza uende ukapimwe kama akili ziko sawa. Unatangazaje mwanaume anamuoa mwanaume? Alafu unatangaza dunia nzima inaona. Unasimama madhabahuni unasema, ni halali mwanaume kumuoa mwanaume, ni halali mwanamke kumuoa mwanamke. Kuna akili hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Watu kama watu wakatae mchana kweupe. Iwe ni mwanasiasa mkataeni, iwe ni mchungaji mkataeni, iwe ni askofu mkataeni, iwe ni nani mkataeni. Anataka kuleta laana ndani ya nchi. Ukiona kuna mwanasiasa yote au kuna siasa yote inayotangaza habari ya kuoana wanaume kwa wanaume, huyo mtu mkataeni, hafai kuongoza nchi. Naongea na kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio haya tunayozungumza. Walikataa matengenezo na Mungu, walikataa kwenda na Mungu, wakaenda na akili zao. Jifunze katika maisha yako, tengeneza na Mungu ili Mungu aende na wewe. Atakufundisha namna ya kutoka, atakufundisha namna ya kuingia, atakufundisha namna ya kufanya. Yeye atakutambia, utatembea kwa uwezo wako na kwa uwezo wake na kwa nguvu zake. Atakufundisha kila kitu, lakini ukienda kwa akili yako utakwama. Watu wengi wanaenda kwa akili zao wamekwama. Ukijaribu kutumia akili yako, mtumishi wa Mungu, umekwama. Jifunze kutengeneza na Mungu, jifunze kwenda na Mungu ili hatua zako zipate baraka katika maisha unayoishi. Kisoma kitabu cha Hosea sura ile ya 5 mstari wa 15 au moja nisomea. Kitabu cha Hosea sura ya